Baada ya miaka 16 tangu kufanyika kwa mkutano wa SADC nchini Tanzania, Agosti 17 na 18 kwa mwaka 2019 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, utafanyika mkutano mkuu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Bara la Afrika. Mtazamaji, mkutano huu ni mkutano wa 39 tangu kuasisiwa kwa jumuiya hii, na katika kuendelea kujifunza, bado tunaendelea kutizama kwa kinagaubaga masuala kadha wa kadha, na kwa leo tunatazama mambo matano muhimu juu ya mkutano huo, na tunaye mchambuzi wetu Bwana Francis Daudi kutoka Tabora nchini Tanzania.
Jambo la kwanza watu wengi hawafahamu kwamba mkutano huu ni mkutano wa 39, na ni katika mkutano huu ambapo rais wetu anaenda kuwa mwenyekiti Tanzania baada ya miaka mingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba huu mkutano ni mkutano wa 39. Jambo la pili watu wengi hawafahamu kwamba SADC maana yake ni kwamba ni Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, SADC. Jambo la tatu ambalo watu wengi wanaweza wasifahamu, mara ya mwisho mkutano wa SADC, mkutano wa namna hii Tanzania kuwa mwenyeji, ilikuwa ni mwaka 2003. Kwa hiyo basi, wakati wa kipindi cha awamu ya 4 ya Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu, hakukuwa na mkutano wote wa SADC uliofanyika Tanzania. Kwa hiyo ni miaka takriban 16 tangu mkutano wa mwisho ufanyike hapa Tanzania. Jambo la nne ni kwamba kutakuwa na wageni zaidi ya 1000 watakaoambatana na maraisi pamoja na ile tunaita secretariat ya SADC. Na katika hilo hilo kuongezea tu, watu wengi hawafahamu kwamba secretariat ya SADC tayari ipo Tanzania katika kuhakikisha kwamba inaandaa vizuri mkutano huu. Jambo la mwisho ambalo ni la tano, watu wengi hawafahamu kwamba mkutano huu si mkutano wa marais tu. Mkutano huu utakuwa na shughuli mbalimbali. Kwa mfano, kutakuwa na maonyesho ya viwanda ya SADC. Maana yake ni fursa sasa kwa wamiliki pamoja na wamiliki wa viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa vikubwa kuonyesha bidhaa zao, lakini pia wajasiriamali wadogo wadogo kuonyesha bidhaa zao kutoka hapa Tanzania. Lakini katika hilo hilo tu ni kwamba mkutano huu pia utakuwa ni fursa katika maeneo makubwa matano. Yako maeneo mengi, lakini maeneo makubwa matano. Moja ni utalii, itakuwa ni fursa kwetu kwa utalii. Lakini jambo la pili ni biashara, watu watauza bidhaa zao mbalimbali. Lakini jambo la tatu ni swala la madini. Madini itakuwa ni fursa kwa watu wa madini. Jambo la nne ni usafiri, kutoka sehemu moja wageni kwenda sehemu nyingine. Jambo la tano ni benki. Watahitaji fedha, watahitaji kufanya mbadilishano wa fedha, kwa hiyo huduma za kibenki zitakuwa zina fursa kubwa. Lakini jambo lingine ni hoteli, watahitaji sehemu za kuishi. Na jambo la mwisho ni lugha. Kama mnavyotambua, nchi za SADC kuna takribani lugha nyingi sana, lakini lugha ambazo zinatumika sana katika mikutano ni lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kireno na mwisho ni lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni lugha ambazo zinatumika sana. Kwa hiyo kwa wale ambao ni watafsiri na wakalimani wana fursa kwa ugeni huu utakao kuja kuweza kufanya kazi. Asanteni sana na karibuni kwa nyakati zingine. Tunawakaribisha wote wanaotaka kuchukua fursa hizi kuzitumia vizuri, kwa sababu fikiria, toka mwaka 2003 leo hii 2019 ndo tunapata mkutano wenyeji huu. Kwa hiyo inaweza ikachukua miaka mingine 16 au 17 kuweza kupata mkutano namna hii. Karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya SADC.